Masjid Sunna TV.
Lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru kana ya'usa. Qul kullun ya'malu 'ala shakilatihi farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila. Katika darasa iliyopita tuliishia kwenye aya ya 81, wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Nasema haki imekuja na batili imetoweka. Batil haina jinsi ya kubaki, ni ya kutoweka tu. Aya tutakayoondokea nayo leo, wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, na tunateremsha katika Qur'ani kilichoponyo na rehma kwa waumini, wala haizidishi kwa watu madhalimu isipokuwa hasara. Naam. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, ay wanunazzilu min ayati alqur'ani alazim, na tunateremsha kutokana na hizi aya za Qur'ani tukufu, ma tunateremsha mambo ambayo yashfil quluba, yanapoza nyoyo, min amradhi aljahli wa dhalali, kutokana na maradhi ya ujinga na maradhi ya upotovu. Wayudhhibu sada an-nafsi, na tunayoyateremsha katika hii Qur'ani huwa yanaondoa kutu ya nafsi, min alhawa wadanasi, kutu zinazosababishwa na matamanio ya hiyo nafsi yenyewe na taka za yale maamuzi mabaya yanayofanywa na nafsi. Washuhi walhasadi, na choyo ambacho ndiyo tabia kubwa ya nafsi, kama ambavyo Allah amesema wa uhdhiratil anfusu shuh, nafsi za watu zimeumbiwa kitu choyo, na choyo ni maradhi, choyo ni makosa. Kwa hiyo kwenye Qur'an tunateremsha vitu ambavyo huwa vinatibu na kusawazisha matatizo kama haya. Walhasadi, na hasad, ile tabia ya mtu kuchukia neema akiiona iko kwa mwenzake akatamani iondoke, ndio inaitwa hasad. Na hili pia huwa nalo ni tatizo, ni kosa. Kwa hiyo kwenye Qur'ani Allah ameteremsha vitu vya kutibu na kusawazisha makosa hayo. Wama huwa rahmatun lilmu'minin, na mengi yameteremshwa katika aya za Qur'ani ambayo kwa dhati yake yanakuwa ni rehma kwa watakaoamini, bima fihi min al-imani wal-hikmati wal-khairi al-mubin, kutokana na yale yaliyomo ndani ya hizo aya katika imani, hikma, khairi iliyo wazi kabisa. Wala yazidu dhalimina illa khasara, na kwa madhalim Qur'an hii haiwazidishi chochote isipokuwa hasara. Qur'ani inazidisha hasara kwa watu madhalim, lakini Qur'ani inakuwa ni ponyo na rehma kwa walioamini. Yani wala yazidu hadha alquran, haimzidishii hii Qur'ani alkafirin, haiwazidishii hii Qur'ani makafiri. La yazidu hadha alquranu alkafirina bihi, haiwazidishii hii Qur'ani wale wanaoikufuru hii Qur'ani, Inda simaihi, wakati wanapoisikiliza, illa halakan wa damara, isipokuwa wao huwa inawazidishia kuangamia na kuteketea. Liannahum, kwa sababu wao la yusaddiquna bihi, hata ikisoma wao hawaisadiki, hawaamini maelezo yake. Fayazdaduna kufran wa dalala. Kwa hiyo ile Qur'ani ikisomwa, wakisomewa watu makafiri, huwa inawazidishia ukafiri na upotovu. Kule kuichukia kwao, kule kutokuiamini kwao husababisha wafanye maamuzi, na maamuzi wanayoifanya kwa baada ya kusikia Qur'ani yanakuwa ni mabaya zaidi. Kwa hiyo wao wanazidi kuingia katika upotevu na wanazidi kupata hasara. Tafsiri ni kwamba wanunazzilu min alayati alqur'ani alazimi, na tunateremsha sisi kutokana na hizi aya za Qur'ani tukufu, tunateremsha maelezo ambayo yashfil quluba, huwa yanapoza au yanatibu nyoyo, min amradi aljahli wa dhalali, maelezo yanayoshushwa kwenye kitabu hichi yanazipoza au kuzitibu nyoyo kutokana na maradhi ya ujahili. Ujahili ni hali ya kutokujua. Mtu kukaa hajui ni tatizo. Kwa hiyo baada ya kujulishwa huwa limeondoshwa tatizo. Wadhalali, na upotevu. Mtu hujiwekea malengo na hutathmini mambo yaliyopo mbele yake kwa mujibu wa akili yake, akajichagulia mengine akayaona mazuri na mengine akayaona mabaya. Lakini kitu kinachoitwa dhalal, upotovu, kuna uwezekano mkubwa wa yale mambo ambayo mtu kwa akili yake ikayapima akayaona mazuri, kumbe yakawa kwa uhakika wake sio mazuri. Kwa hiyo yeye kuyapima kwake kuwa ni mazuri, ikawa kakosea, kapotea. Na yako mengine mtu anaweza akayapima akayaona mabaya akayachukia, lakini kwa uhakika wake kumbe yale aliyoyaona mabaya ndiyo mazuri kwake, lakini maamuzi yake kuyaona yale mambo ni mabaya yakawa ni maamuzi ya kimakosa, kakosea. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa dhalala. Kutibu matatizo haya ni kumletea mwanadamu huu mwongozo wa kumwezesha kupimia mambo, lipi zuri, lipi baya, lipi lina faida na lipi lina hasara. Hawi mpotovu tena, hafanyi makosa. Akipewa mwongozo na akiuthamini na kuutumia, atakuwa na maamuzi mazuri, atakuwa kaongoka, anao mwongozo. Kwa hiyo Qur'ani inatibu kwa katika nafsi za watu maradhi ya ujahili na maradhi ya upotevu. Wayudhhibu sad'a nafsi, na Qur'ani imeteremsha maelezo yanayoondoa kutu za nafsi. Sadu ni rusting. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inna hadhihi alquluba la tasda'u, hakika hizi nyoyo hizi za wanadamu huwa zinafanya kutu, kama yasda'u alhadida, kama inavyofanya kutu chuma. Chuma kikikaa mahala wazi penye unyevu na pana oxygen, basi lazima rusting itafanyika, chuma hicho kitaota kutu. Kwa hiyo na nyoyo, pamoja na uzuri wa maandalizi ya nyoyo ya wanadamu, kiumbile wanadamu wameandaliwa vizuri tu, wana uwezo wa kupanga, kutoa maamuzi, kufikiri, kuwa wabunifu, lakini si kila analolibuni mwanadamu kuwa ni zuri, si kila analolipenda mwanadamu kuwa lina faida. Kwa hiyo mwanadamu pamoja na uzuri wa maandalizi ya nafsi yake, bado nafsi yake nayo huharibika ikafanya kutu. Kwa hiyo Mtume akasema, akatupa taaluma hiyo, inna hadhihi alquluba la tasda'u, hakika ya hizi nyoyo zetu huwa zinafanya kutu, kama yasda'u alhadida, kama ambavyo chuma kinafanya kutu, basi na nyoyo hufanya kutu. Qalu, wakasema masahaba, fama jalauha ya Rasulullah, Nyoyo zikifanya kutu, dawa yake nini, ewe Mtume wa Allah? Kama ni chuma, watu wakichukua wakakipiga moto, wakakigonga kidogo, kutu ikatoka, au wakakipiga msasa, kutu ikatoka, au wakakifanyia milling, kutu ikatoka, wakapata chuma safi. Ziko njia nyingi za kihuzi za kukitengeneza chuma. Lakini moyo je, ukifanya rusting, kutu, tutautibia nini? Qal, Mtume akasema kathratu dhikri llahi wa tilawati lquran, kuusafisha moyo uliofanya kutu ni kukithirisha sana dhikri ya Allah, kumtaja sana au kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu, kunaurejesha moyo katika fomu. Na kusoma sana Qur'ani huku unaielewa nini inaelezea, pia kunarekebisha moyo. Kwa hiyo katika Qur'ani au katika kukumbuka na kufahamu sifa, ukubwa, utukufu wa Mwenyezi Mungu ndiko kunakoutengeneza moyo. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, eleweni kwamba kwa kuwa na tabia ya kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu, nyoyo zinapata utulivu, zinabaki katika fomu. Kama ni za kiungwana zitabaki kuwa za kiungwana. Kwa hiyo chombo, kitu cha kulelea moyo na kuubakisha ubakie mzuri ni mtu kusoma sana Qur'ani na kumkumbuka sana Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Qur'ani imeteremsha maelezo ambayo yudhhibu sada an-nafsi, yanaondoa kutu ya nafsi, min alhawa. Kutu hii huwa inasababishwa na matamanio, personal interests za mtu. Anayo tu tabia mtu ya kutamani tamani, hichi nakipenda, hichi nimekizimia, hiki ninakimaindi, wanaposema watu wa mjini, basi mwenyewe akaamua tu, lakini sio kila analoamua linakubalika. Kwa hiyo akiwa na tabia ya kuendekeza sana yale anayoyapenda yeye, moyo wake unaharibika, unalemaa, unazoea vibaya, ndo kufanya kutu kwenyewe. Kwa hiyo kuusafisha ni kurudi katika maelezo yenye mwongozo, akaambiwa hivyo sivyo, nafanya hivi badala yake, hivi utaharibu, tengeneza kwa njia hii, basi ndo atakuwa anaweza kuisafisha nafsi yake, akawa akaiweka katika nafasi nzuri. Yudhhibu sada nafsi min alhawa, Qur'ani inaondoa kutu ya nafsi inayotokana na matamanio yake hii nafsi. Wa nafsu, kama ambavyo imesifiwa katika Qur'ani, inna nafsa la amaratun bisui, nafsi ina tabia ya kuamrisha mabaya tu, humhusudisha mtu kupenda mabaya tu. Kwa hiyo ili uizuie isikupeleke katika mambo mabaya, lazima uwe unafanya mambo yako kwa mujibu wa mwongozo wa aya. Wadarasi, na aya za Qur'ani inamsaidia mtu kutoka kusafisha moyo wake kutokana na taka zile zinazosababishwa na maamuzi yake mabaya ya kijinga. Washuhi walhasadi, na Qur'ani pia inamsaidia mtu kuwa na kusafika na tabia ya choyo. Mtu huwa ana choyo, yeye kapata na mwenzake kapata, anaumia kwa nini mwenzake kapata, anavyopenda yeye, baada ya yeye kupata mwingine asipate, yule aliyekosa apate kumkweza yeye, amtukuze kwamba fulani bwana mkubwa, fulani anacho. Kwa binadamu hii pia tabia hii anaweza akawa nayo. Walhasadi, na hasadi ya kwamba mtu hata kama yeye anacho au awe hana, lakini pia ana tabia ya kutokuridhika kuona mwenzake kapata. Kwa hiyo hutaka kile alichopata mwenzake kiondoke, hata kama hakikuja kwake yeye. Hiyo ndo hasadi pia, kuhusudiana. Kwa hiyo kuna mambo kimaumbile kaumbwa nayo mwanadamu katika nafsi yake, lakini ili kupimwa kuwa katengenea au hakutengenea, mzuri au mbaya, akapigwa marufuku baadhi ya mambo asiyatumie, ingawaje yako karibu na matamanio yake, anayapenda, na akasisitizwa afanye baadhi ya mambo ambayo hayako karibu na matamanio yake na binafsi yeye anakuwa hayapendi, kama ambavyo katika hadithi Tunapata mafunzo ya kwamba hadithi ameisimulia Abi Huraira radhiallahu anhu, na wamewafikiana katika mapokezi yake Bukhari na Muslim. Amesema Abi Huraira radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, lamma khalaqa Allahu, lamma qada Allahu al-khalqa, Mwenyezi Mungu alipokushamaliza kuumba, kaumba ulimwengu kuanzia mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vyote vilivyopo ardhini, akaandaa na vinginevyo baina ya mbingu na ardhi, akatayarisha kila kitu na kuweka sawa sawa. Alipomaliza kuumba Allah subhanahu wa ta'ala, arsala Jibril ila aljanna, alimtuma Jibril aende kwenye pepo. Faqala, akasema, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila aljanna, hebu nenda kwenye pepo, wanzur ilaiha, kaikague vizuri pepo, wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, kayakague na mambo mbalimbali ambayo nimeandaa kwa wakazi wa peponi. Fajaaha Jibril, Jibril akaja kwenye pepo, wa nadhara ilaiha, akaikagua pepo, wa ila ma a'adda Allahu li ahliha fiha, akayakagua na mambo mbalimbali peponi ambayo Allah aliandaa kwa hao wakazi wa peponi. Falamma rajaa Jibril, baada ya ukaguzi aliporejea pale alipochukua maagizo, qala, alisema, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa utukufu wako, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, hatosikiako habari za hii pepo yoyote ila ataingia peponi. Faumira biha, ikatolewa amri nyingine kuhusu ile pepo wakati Jibril bado yuko pale, ikatolewa maagizo huko, nini kifanyike peponi, na kikafanyika baada ya maagizo. Thumma qala, kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Jibril, irji ilaiha, sasa rudia tena kule peponi, wanzur ila ma a'dadtu li ahliha fiha, ukayakague niliyoyaandaa kwa wakazi wa peponi. Katazame watu wa peponi nimewafanyia nini, nimewaandalia nini. Falamma rajaa, aliporudi mara ya pili mpaka akafika pale alipokuwa anachukua maagizo, qala, akasema Jibril, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa utukufu wako, laqad khashitu an la yadkhulaha ahadun, kwa hakika mimi binafsi nachelea hatoingia peponi hata mtu mmoja. Kuna jambo moja la kujifunza, ingawaje yako mengi, lakini moja muhimu. Mwenyezi Mungu ndo mmiliki wa ulimwengu kwa kuumba kila kilichomo ulimwenguni, kaumba yeye, ukiwemo na ulimwengu wenyewe. Jibril ni kiumbe miongoni mwa viumbe, yeye kama nani aambiwe akakague pepo na kwa nini? Na jawabu ni kwamba ni masala ya dhamana na uwajibikaji, mambo ya majukumu, responsibilities. Jibril ni kiumbe lakini ana wadhifa na kapewa majukumu. Yeye ndiye mtumishi mkubwa wa Mwenyezi Mungu na kapewa usimamizi wa shughuli zote za kiutawala katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kwa sababu ya nafasi yake ya wadhifa wake akapewa kazi ya kuleta mwongozo kwa watu, maana ni masala ya kiutawala. Yeye ndo anayeleta maagizo. Mwenyezi Mungu kaumba viumbe akasema hawa ni makhalifa wangu, watafanya shughuli zangu kama nitakavyowaelekeza. Kwa hiyo mpango mzima wa huo utumishi, Jibril ndo anakuwa msimamizi mkuu. Kama pana mpango wa utumishi na halafu mpangaji wa mpango huu kaweka kipindi kirefu chenye terms tofauti, akaweka siku ya mwisho ya kuja kufanya majumuisho, tathmini, hisabu na malipo. Hao watumishi watakaofanya vizuri wanastahiki kulipwa ujira wao, na wale watumishi walioharibu wameahidiwa adhabu, lazima wapewe adhabu kwa kukosea kufanya vizuri utumishi wao. Kwa hiyo results ya chote kilichopangwa tangu mwanzo mpaka mwisho Kwa wadhifa wake Jibril anahusika, na ndio maana akaambiwa akague hizo sehemu ambazo ndizo zitakazokuwa final positions za watu waliopewa majukumu ya utumishi, wakapatia au wakakosea. Kwa hiyo kwa wadhifa wake ndo akaambiwa aende akakague. Nenda kwenye pepo, kaenda kwenye pepo, kagua nilichokifanya kwa wanaostahiki kwenda peponi, kakagua vizuri sana. Lakini mara ya kwanza baada ya kukamilisha ukaguzi wake, aliporudi pale alipochukua maagizo, kasema nachelea, haingii hata mtu mmoja. Hapana, kasema hakusikia mtu yoyote habari ya pepo ila ataingia, kwa sababu ni kuzuri, kuna kila wanachokitamani. Lakini mara ya pili Allah akatoa agizo jingine, fahuffat bilmakari, pepo ikazungushiwa mambo ya karaha. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, rudia tena mara ya pili kakague. Kaja mara ya pili kakagua, fa idha hiya qad huffat bil makarihi, kaikuta pepo imezungushiwa mambo ya karaha. Baada ya kuona karaha za nje, ingawaje ndani kuko kuzuri vile vile, hakujaharibiwa. Aliporudi akasema, laqad khashitu alla yadkhulaha ahadun, ninachelea hatoingia peponi hata mtu mmoja, kwa sababu mabwanyenye hawa waliopangiwa waende kule, jinsi wanavyojipenda, maudhi ya huku nje yatawazuia kwa tamaa ya kilichoko ndani ambacho hawajakiona, hawajawahi kuingia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, sawa, haya mambo ni mawili mawili, kama hawataingia peponi kwa sababu ya haya maudhi yaliyoko nje, kuna mahala pengine watabidi waende, hamna mahala patatu. Qal, Mwenyezi Mungu akasema, idhhab ila nari, sasa nenda kwenye moto basi. Kama hawatokwenda peponi kwa hizi karaha za huku nje, japo ndani kuzuri, itabidi niwapeleke huku. Nenda kakague nako. Idhhab ila nari, nenda kwenye moto. Wanzur ilaiha, ukague na moto vizuri. Wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, yakague kwa uangalifu na mambo niliyoyaandaa kwa wakazi wa motoni. Falamma jaaha, alipoujia moto Jibril, fa idha hiya, tahamaki kaukuta ule moto, tarkab ba'dhuha ba'dan, unapandiana baadhi yake kwa mwingine, yani fire flames. Maana moto wa Jahannam ni moto wa kuwaka, si kama moto wa umeme, moto unaowaka. Kwa hiyo zile ndimi zake jinsi zinavyosongwasongwa kidogo na upepo, akaona jinsi ulivyokolea, akakagua na yaliyomo humo ndani ya moto. Maana moto kama moto, lakini ndani yake pia mna na mambo mengine ya adhabu mbalimbali. Falamma rajaa, aliporudi kufika pale anapochukua maagizo, qala, alisema, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa utukufu wako, la yasma'u biha ahadun, atosikiapo habari za moto mtu yoyote, fayadkhulaha, alafu akauingie moto. Ama atakapoambiwa mtu moto ni nini na una nini, haingii motoni, haingii mtu motoni. Ina maana kama watu wataogopa na moto ulivyo, watalazimika wastahamili karaha, hatimaye waingie peponi. Maana motoni kuna adhabu, peponi kumezungushwa karaha tu. Karaha huwa ni jambo mtu asilolipenda, lakini halimdhuru. Maana kumkirihisha mtu kunahitaji sababu ndogo tu. Pengine wewe utakuwa unatema mate, yeye akakirihika. Ndio nini kutufanyia karaha bana, watema tema mate ovyo. Lakini na mwenzako pengine ana malaria, mate yake anayaona machungu, wewe unakirihika kwa kukutemea temea mate ovyo. Hajakutemea wewe, anatema mwenyewe. Ni jambo ambalo hulipendi, linachukiza kidogo, lakini wala halikudhuru. Lakini motoni kuna adhabu, adhabu mbaya nyingi. Akasema hatusikiapo yoyote habari ya moto alafu akaingia motoni, atafanya kila inavyowezekana asiende motoni. Basi na pale pia faumira biha, ikatolewa amri nyingine kuhusu ule moto. Fahufat bishahawati, ukazungushiwa pembezoni mwake matamanio. Huffat kutokana na neno atahfifu. Atahfifu sio kwa khe, Hee ile nyepesi. Tahfifu maana ni kuzungushia kitu pembeni. Hapa kipo kitu chenyewe halisi kama kilivyo, lakini pembezoni mwake mkazungushiwa kitu kingine. Kwa hiyo Jahannam iko kama ilivyo na adhabu zake mbalimbali, lakini mara ya pili pembezoni, kabla ya kufika kwenye Jahannam, kukatolewa agizo kupambwe mambo ya vivutio vivutio, mambo yenye kumtamanisha tamanisha mtu. Baada ya kukamilika kazi ya kuzungushia vivutio, thumma qala, kisha Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Jibril, irji ilaiha, haya rudia tena mara ya pili kwenye moto pia. Motoni ushakagua, peponi ushakagua mara mbili, nenda na mara ya pili kwenye moto. Irji ilaiha, rudia kwenye moto. Wanzur ila ma a'dadtu li ahliha fiha, kayakague mambo ambayo nimeyaandaa kwa wakazi wa motoni. Falamma jaaha, alipokuja Jibril kwenye moto, faidha hiya qad huffat bishahawati, tahamaki kaukuta moto umezungushiwa pembezoni mwake vivutio tele, matamanio mengi, vitu ambavyo mtu anatamani. Watu wa mjini wanasema ile kitu roho inapenda, unakuta iko motoni. Basi baada ya kukagua, falamma rajaa, aliporudi pale ambapo anachukua maagizo, qala, kasema, fabiizzatika, ninaapa kwa nguvu zako Mola wangu, laqad khiftu, ninaogopea kwamba alla yanjua minha ahadun, hatosalimika yoyote na kuingia motoni, ila dakhalaha, ila ataingia motoni. Naogopea kwamba hasalimiki yoyote ila wote wataingia motoni. Kwa hiyo kakagua pepo mara mbili, akaleta jawabu tofauti. Kakagua na moto mara mbili, akaleta jawabu tofauti. Peponi na motoni ni mahala mlimopangiwa binadamu watafikia huko, kutegemeana na jinsi alivyofanya vizuri au alivyofanya vibaya. Kwa hiyo kumpima huyu mwanadamu ambaye kaumbwa vyema, kimaandalizi kaandaliwa sawa sawa, kupimwa kwake, je, katengenea hakutengenea? Atafahamu au hatofahamu? Akishapewa yale matokeo atajiandaa au atakosa kujiandaa? Kupimwa kwake ndo akawekwa hapa katika mazingira ya muda hapa duniani, afanyiwe tathmini kwanza, paangaliwe performance yake, katimia huyu binadamu sawa sawa, ana akili timamu, anafahamu mambo, alafu ndo akalitumia Mwenyezi Mungu utaratibu wa kuleta maelezo ya kusimuliwa tu. Katika sura ya 21 tutafika huku hapa mbele kidogo, tunayosoma ni sura ya 17. Kwa hiyo kuna 18, 19, 20, 21, Suratul Anbiya. Aya zake tatu za mwanzo Mwenyezi Mungu anasema iqtaraba linnasi hisabuhum, watu hisabu yao iko karibu sana, wala haiko mbali. Yaani muda wao wa kukaa duniani kwa kufanya mtihani na kumaliza muda wa mtihani na kusubiri matokeo ni mfupi sana. Iqtaraba linnasi, iko karibu sana kwa ajili ya watu, hisabuhum, hisabu yao, wa hum fi ghaflatin mu'ridun, lakini wenyewe wako katika mughafala mkubwa, haya wanayoelezwa wanayapuuza. Wa hum, na wao binadamu, fi ghaflatin, wao ndani ya mughafala, wako katika hali ya kughafilika sana. Mu'ridun, yale mambo muhimu yanayowahusu wanayoelezwa wanayapuuza. Ndio hivi tunasoma, alafu yanaishi hapa kwenye maandishi, tunafunga, tunayaweka. Muamala mzima wa mambo ya kawaida unaenda kama tunavyotaka wenyewe, yaani tunaenda kwenye vile vivutio, kwenye mambo yanayotamanisha tamanisha. Hatukubali kufuata instructions kwa sababu hizi instruction zina mambo ya karaha, hatuyapendi, hayatuvutii. Lakini haya yaliyo ndani ya matamanio yetu ni mambo mepesi, yanavutia, lakini ukifuata yanayovutia, haya ndio yaliyopangwa motoni. Unakwenda mpaka muda unamalizika huko huku, unamalizikia huko huko. Yale ya kuenda wewe mahala penye gharama, Kufanya lile ambalo mwenyewe linamridhi, linamvutia. Wakati ukipenda uwe free, maana hiyo ndio njia mbaya. Haya kinadharia, hata kwenye mazingira ya kawaida ya kidunia yako hivyo, kwamba jambo zuri la gharama, jambo zuri lenye thamani lazima linahitaji gharama. Watu hukaa huko wakalelewa na wazazi wao wakiwa wadogo, akirudi tu anaambiwa chakula chako kachukue, iko kwenye hotpot, iko kabatini, iko juu ya meza, iko wapi. Lakini unafika wakati mtoto huyu anaanza maisha ya kujitegemea, hamtegemei tena baba wala mama. Yeye itafika wakati ategemewe sasa. Sasa wakati wa kutegemea ilikuwa mambo sahali mepesi. Atakapoanza kutegemewa yeye sasa, ndo anapoiona dunia ina matatizo ngumu. Ni sisi binadamu. Sasa unamaliza shule, wazazi walikusaidia sana, unakula bure, unakaa pahala bure, unadhaminiwa au unagharimiwa masomo, ukiugua unatibiwa, si kwa pesa zako, mepesi kabisa maisha. Lakini ukifikia wakati wa kujitegemea, haya sasa wewe utajifanyia mwenyewe, na kuna watu watakuwa wako wanategemea mgongo wako uwafanyie haya, uwalishe, uwavishe, uwatibu, uwasomeshe, uwafanyie hivi na hivi na hivi. Dunia hivyo inavyotufunza. Sasa atakapotoka mtu katika maisha ya kutegemea akaanza maisha ya kujitegemea, basi asikie nitafutieni kazi. Kazi mtu wenyewe kusoma, labda wewe jeshini, lakini jeshi la zamani ndio ilikuwa kazi ya watu wasosoma. Siku hizi jeshi lenyewe linataka watu wenye digrii mwanangu. Naona sasa haitoshi kuwa umeenda jeshini tu. Hiyo kozi ya kwanza, recruitment course, si mchezo. Wengine wanashindwa, wanakimbia kule kutolewa uraia ukavikwa uaskari, kazi mbinde, unaimba nyimbo hazina vina wala mantiki. Basi wewe umo tu, si njonjo analia, si njonjo, si njonjo, mbio unaenda, unajua wapi unafikia, gharama, unatafuta maisha. Halafu ushakuwa sasa askari, uko private. Kama unataka upande cheo lazima kuna kozi usome, na sio kitoto. Hiyo ya depo ilikuwa ndogo kuliko kozi ya ofisa. Kwa hiyo maisha ndio yanatufunza hivyo. Sasa pepo ni mahala pa gharama, pa thamani. Mwenyewe kapanga quality persons ndo anawaweka huko. Sasa hakuna uteuzi tu na huyu mpeleke na huyu mpeleke. Fanya kitu kionekane, kitu kiwe na thamani, kitu chako ndo unapata nafasi nzuri. Kadiri unavyofanya vizuri ndo unajitengenezea nafasi nzuri peponi. Kwa hiyo pepo nzuri ya gharama, lakini hawaingizwi watu kwa ofa, kwa uteuzi. Nini kafanya cha kiwango gani ndo kitakachofanya klasi gani ya pepo akawepo. Kwa hiyo huku peponi kuna mitihani kwanza ufanye, ndiyo mambo ambayo yameambiwa ya karaha. Angalia sifa Qur'ani nzima ukisoma sifa za watu wa peponi, amali walizofanya, mitihani iliyowakuta mpaka Mungu akaridhika nao akawaweka nafasi njema. Karaha tupu maisha ya hapa duniani, raha baadaye. Lakini ukisema umeletwa hapa iwe ni mahala pa raha, ustarehe tu duniani, wewe ni mtu unayejihatarishia maisha yako ya kudumu, huwezi kupata nafasi katika mazingira ya peponi. Hufatil jannatu bilmakarihi, pepo imezungushiwa huku pembezoni mwake mambo ya karaha matupu yasiyopendeza, lakini upite hayo kwenye karaha ndo hatimaye unatokezea peponi. Wa hufatin naru bishahawati, na moto umezungushiwa matamanio na vivutio. Kwa hiyo utavutika na mambo, hatimaye unatumbukia motoni. Kapimwa hapa mtu nani ana akili, nani ataelewa, nani atatafuta, alafu matokeo yakawekwa baadaye. Inafahamika vizuri. Kwa hiyo masala ya kuumbwa hivyo ulivyoumbwa, una matamanio, unayo akili, unaweza kupanga, unakuwa mbunifu. Vyote hivi viko katika tathmini ya kupimwa wewe na kuangaliwa utu wako. Ili ufanye vizuri, unalazimika ufuate instructions, maelekezo, ndo aya zilizoletwa.
Mwenyewe kakuletea mwongozo. Baba yetu Adam alayhi salam alipotoka huko peponi alikowekwa baada ya kuumbwa, sio hiyo pepo Jannatul Mawa, ni mahala mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwandalia akamweka kwa muda. Lengo lake kumuumba alishasema mapema, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Hayo yalikuwa ni by the way. Kwa hiyo alipowekwa hapo alipowekwa, yakatokezea yaliyotokezea, akalazimika sasa aondoke. Hiyo ndio iwe sababu ya kuja duniani. Allah alimwambia qala ihbita minha jamia. Allah alimwambia au qulna ihbita minha jamia, tulimwambia Adam na huyo hasimu wake Ibilisi, sasa kwa yaliyotendeka nyote hapa tokeni, ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mutaishi huko duniani hali ya kuwa ni maadui wenyewe kwa wenyewe. Ni mahala mtakapoishi kwa muda na mtaishi kwenye mazingira ya uadui. Lakini ninakupa hakiba ya maneno, maelezo ya msaada. Fa imma yatiyannakum minni huda, wakati wowote utakapokujieni muongozo unaotoka kwangu, sitokuacheni hivi hivi hamala muende ovyo, nitakuleteeni muongozo. Faman ittabaa hudaya, yoyote atakayekubali kufuata yale maelekezo yangu, muongozo wangu, fala yadhillu, hawezi kupotea, wala yashqa, wala hatafanya vibaya mtihani wake, atakuwa yuko sawa na anafanya vizuri. Lakini the opposite is the case. Waman a'rada an dhikri, yoyote atakayepuuza maelekezo yangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika pana kwa ajili ya mtu huyo duniani maisha ya dhiki, ataishi kwenye mazingira magumu tu. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na siku ya kiyama tutamfufua akiwa kipofu, haoni, totally blind. Qala, atakuja kuleta malalamiko, complaints, aseme rabbi lima hashartani a'ma, Mola wangu kwa nini umenifufua nikiwa kipofu? Waqad kuntu basira, na ilhali mimi nilikuwa naona vyema na macho yangu, kwa nini leo uninyime uoni na nilikuwa naona? Qala kadhalik, Mwenyezi Mungu atamwambia kama hivyo ndivyo unavyopaswa uwe, hii ndo saizi yako. Kwa nini? Atatka ayatuna fanasita, zilikujia duniani aya zetu za kukuelekeza ukazidharau. Na sita inatafsirika ulisahau, lakini si sahau ya kughafilika, ni sahau ya dharau. Aya tulikuletea ufanye kwa mujibu wa tunavyotaka sisi, ili uwe umefanya vyema, umepatia. Lakini fanasitaha, ulizipuuza ukafanya vingine utakavyo. Wakadhalika alyawma tunsa, na kwa sababu hiyo, kwa maana hiyo ndo maana na wewe leo umesahauliwa. Maana tulitoa maelekezo mapema, kama tadinu tudamu, kama unavyokopesha ndivyo utakapokuja kulipwa. Wa kama tazra'u tahfadu, kama unavyopanda ndivyo utakavyovuna. Ulipanda mpunga unavuna mpunga, umepanda mahindi utavuna mahindi. Haitokezei wewe upande mpunga uvune malimau, itakuwaje? Kwa hiyo ulidharau, unalipwa ile dharau, na wewe ndo unaonyeshwa kudharauliwa. Ulifanya jeuri, unapewa matokeo ya jeuri. Kama jeuri nzuri na wewe uone. Kadhalika kama hivi ndo unapaswa uwe. Hupaswi kuwa na macho, maana hayakukufaa, bora uwe hivi. Atatka ayatuna fanasita, zilikujia wewe aya zetu ukazidharau. Wakadhalika alyawma tunsa, kama hivyo ulivyodharau na leo na wewe ndo maana unadharauliwa. Wakadhalika najzi man asrafa, na malipo kama haya ndiyo tutakayomlipa kila mwenye kufanya fujo. Israfu huwa ni matumizi yasiyostahili, yasiyohitajika. Kwa hiyo mtu kaangaliwa vizuri na mwongozo kapewa, mwongozo kauacha, akafanya sivyo, kaharibu. Hiyo ndio israfu. Kadhalika najzi man asrafa, Kama hivi ndivyo tutakavyomlipa kila mtu mwenye kufanya fujo katika matumizi ya neema za Mola wake. Walam yu'min biayati rabbih, na akawa aya za Mola wake haziamini, alivyoelekezwa yeye hakubali, haoni kuwa ni sawa. Wal adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa, na adhabu za akhira ni kali na mbaya zaidi, lakini kikubwa zaidi ni kwamba wa abqa, zinakuwa zipo za kudumu, constantly permanent. Ukiwa wewe ni wa kuadhibiwa, maana yake ni adhabu isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo katika kupimwa kwa mtu, nani kafahamu, nani ana akili, nani atajiandaa, nani anataka matokeo mazuri, lazima hana budi na kufuata instructions hizi. Kwa hiyo wanunazilu, sisi tunateremsha na tunateremsha min alqur'ani, kutokana na aya hizi zenye kusomwa mara kwa mara, ma tumeteremsha maagizo ambayo huwa shifaun, maagizo haya huwa ni dawa, inatibu kabisa. Wa rahmatun, tena maelezo haya huwa ni rehma lilmuminin, lakini si kwa watu wote. Dawa na rehma ni kwa watu walioamini. Allahumma ja'alna minhum. Wa nunazzilu min ayati alqur'ani alazim, na tunateremsha katika hizi aya za Qur'ani tukufu yenye kusomwa mara kwa mara, ma tunateremsha maelezo ambayo yashfi alquluba, huwa yanatibu nyoyo, min amradhi aljahli wadhalali, kutokana na maradhi ya ujinga na upotovu. Ujinga ni kutokujua na upotovu ni kufanya sivyo ilivyotakiwa. Wayudhhibu sada nafsi, na maelezo yaliyoshushwa katika Qur'ani huwa yanaondoa kutu ya nafsi, min alhawa wadanasi, inayosababishwa na yale matamanio ya mtu kufanya anavyopenda yeye, na kutu za matendo yaliyokuwa hayakufuata maelekezo. Washuhi walhasadi, na Qur'ani inatibu maradhi ya choyo na hasadi. Kwa hiyo choyo na hasadi ni katika vitu ambavyo kimaumbile mtu kaumbiwa navyo, akaambiwa ajikontrol vitu hivi asitumie. Usimuonee mtu choyo wala usimuhusudu kwa alichopewa. Wewe uwe ni mtu mwenye maadili, mtu mwenye insafu, uwe ni mtu wa faida kwa watu wengine, usiwe mtu mwenye madhara na hasara kwa watu wengine. Wewe ndio utakapohesabika umetengenea, ni mtu mzuri, uko sawa. Wama huwa, na pia tumeteremsha maagizo kwenye hii Qur'ani, maagizo ambayo rahmatul lilmu'minin, ni rehma kwa waumini. Rehma huwa ni kutoa kitu katika maafa ukakiweka mahala palipo salama. Kwa hiyo watu wote wana mwelekeo wa kuharibikiwa, Allah akawarehemu kwa kuwapa utaratibu wa kujisalimisha na kuharibikiwa. Hiyo ndio kuwarehemu kwake, na hiyo ndio rehema aliyowafanyia. Lima fihi, kwa yale yaliyomo ndani ya Qur'ani, minal imani, wameagizwa waamini, wakiamini watapata salama. Walhikma, wamepewa na utaratibu wa kusimamia na kuendesha mambo yao wakiwa na maisha ya duniani, ili wakifuata utaratibu mambo yao yatakuwa sawa, yatapigwa thamani, watastahiki kulipwa ujira. Walkhairi almubin, na maagizo ya Qur'ani yamewapa wanadamu wenye imani kujua kheri iliyo wazi mbele yao, vipi wafanye wapate kheri, wafanikiwe. Wa ila al-adhan inshallah. Naam, aya inamalizia kwa kusema wala yazidu dhalimina illa khasara, wala hii Qur'ani ambayo ni dawa na rehma kwa waumini, kwa madhalimu haiwazidishii chochote ila khasara. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alisema, yarfa'u Allahu bihadha al-Qur'ani aqwaman wa yad'u biha akharin. Allah subhanahu wa ta'ala anawanyanyua hadhi na daraja zao kwa hii Qur'ani. Watu wengi wanafanikiwa, wanafikia viwango vizuri, lakini kwa Qur'ani hii hii Allah anawadhalilisha na kuwatupa chini wengine. Kwa hiyo watu wengine kwa Qur'ani wananufaika na watu wengine kwa Qur'ani wanapotoka. Na Qur'ani yenyewe kwenye sura ya pili inasema hivyo, inna Allaha la yastahi, hakika Allah haoni haya, haoni haya kabisa, an yadriba mathala, kuongea akapiga mfano. Haoni haya Allah kuongea na waja wake akawapigia mfano, ma ba'udatan fama fawqaha, mfano wa kitu kama mbu au kilicho dhaifu kidogo kuliko mbu. Fa amma alladhina amanu, ama wale walioamini, fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim, wakikuta mfano japo unaonekana wa kitu dhaifu, waumini kwa imani yao wanajua kwamba huu ni mfano wa haki unatoka kwa Mola wao. Wa amma alladhina kafaru, lakini wale waliokufuru, fayaquluna, wao kwa jeuri na kibri huwa wanasema wakiona mfano huu, madha arada Allahu bihadha mathala, ndo kakusudia nini Allah kupiga mfano wa kitoto kama huu? Anasifiwa mkubwa, kamiliki ulimwengu na kila kitu, anajua kila kitu, ana uwezo wa kila kitu, anazungumza habari ya mbu, nzi, buibui kwenye Qur'ani yake. Ndo nini kuzungumza vitu vya kitoto kama hivi na mambo makubwa ya kuongelea yapo? Kwa binadamu huona haya, anasema la, inakuwa so mshikaji wangu, akaacha kuongea hadithi hizo tena, kwa sababu watu wamemkosoa, wamemkejeli, wamemcheka. Yeye Allah ndo anaongea kwa ari kusema wallahi haoni haya kuongea, akawapigia watu mfano ulio kama mbu vile, mdudu anayeonekana mdogo na dhaifu sana. Yeye haoni haya, akistahiki, akiona inastahiki kupiga mfano kama huu, akapiga mfano kwa watu kama mbu au mfano ulio zaidi ya mbu kwa udhaifu na udogo wake. Lakini kwa mfano atakaopiga yeye lazima uta create divergence, utawagawa watu. Fa amma alladhina amanu, ama walioamini katika watu kwa mfano huo, fayalamuna annahu alhaqu min rabbihim, watajua kwamba huu ni mfano wa haki unatoka kwa Mola wao, utawazidishia imani na watazidi kufanya vizuri. Wa amma alladhina kafaru, lakini watu waliokufuru imani hawana, kwa mfano huo huo watazidi kuharibikiwa, kwa sababu watasema maneno ya jeuri na Mungu atazidi kuwakasirikia. Fayaquluna, watasema makafiri, madha arada Allahu bihadha mathala, ndo kakusudia nini Mungu kwa mfano kama huu? Ndo anaongea na sisi kitu gani hapa? Yudhillu bihi kathiran, bihi dhamiri inaenda kwenye Qur'ani na mifano yake. Yudhillu bihi, Allah huwapoteza, huwaacha katika upotevu, yani kathiran, watu wengi. Qur'ani ipo muongozo kwa watu, lakini wengi wanabaki wamepotea, na Qur'ani ipo ya kuwaongoza. Wayahdi bihi, na Allah huongoza kwa hiyo hiyo Qur'ani yenye mifano kama hiyo wanayoidharau wengine. Kathiran, hiyo huwasaidia watu wengi wakaongoka. Lakini ifahamike, wama yudhillu bihi, hawapotoki kwa mifano ya Qur'ani illa alfasiqin, isipokuwa watu wahuni. Toka hapo washabuni kwa Mola wao, hawana habari naye, wanamfanyia jeuri, basi na wao Qur'ani yake hawaielewi, inazidi kuwapoteza kwamba wakikufuru wakaikejeli, hasira za Allah kwao zinazidi. Wama yudhillu bihi, hawapotoki kwa hii Qur'ani illa alfasiqin, isipokuwa watu waliohuni kwa Mola wao. Akatoa Mwenyezi Mungu full elaboration, maelezo kamili ya kuwadefine hao fasikuna ni nani. Alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, ni watu ambao wana ahadi na Mola wao, lakini wanatengua ahadi zake wakati wameshaagana naye. Sisi tutakuamini, tutakuabudu bila kukushirikisha, lakini alafu wanafuata matamanio yao, wanafanya wanachopenda wenyewe, walichoagizwa wanakikataa wasipokiona faida yake kwa sasa. Yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wanatengua ahadi zote baina yao na Mola wao wakati walishaagana naye. Wao wanatazama kinacho maslahi kwao, wanachokitamani wenyewe.
Wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusal, na yale mambo ambayo Allah kaamrisha yaunganishwe, yani yatekelezwe, wao wanayakata, hawatekelezi kitu. Wayufsiduna fil ardi, na jambo la tatu wanafanya ufisadi katika ardhi. Badala ya kufanya vyema wakatengeneza, wao huzidisha uharibifu, ufisadi. Ulaika humul khasirun, hao ndio watu waliokula hasara. Ulaika humul khasirun, hao ndio watu waliokula hasara. Kwa hiyo Qur'ani ipo ya kuwasaidia watu wafanye sawa, waongoke, lakini wala yazidu dhalimin, Qur'ani hii haiwazidishii madhalim illa khasara, isipokuwa inawazidishia hasara. Kadiri wakiikejeli sana, ndivyo wanavyozidi kukasirikiwa, wanakwenda mbali na Mwenyezi Mungu. Na katika sura Sad, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, hatukuumba mbingu tukajaza vitu mbalimbali ndani yake, vingine nyinyi mnanufaika navyo. Jua liko huko, lakini linatupa sisi uhai hapa ardhini. Halikuwekwa bure lile kwa dezo, halina maana. Nyie mtumie tu, alafu msilipe hata shukurani na mtazame tu, haiwezekani. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hii ni dhana ya watu waliokufuru. Wanajisikia kuwa wapo, wanajua wameumbwa, lakini wanasema wao wako free, wafanye wanavyopenda tu, wasiingiliwe kwa lolote, wasiambiwe chochote, wasikatazwe chochote. Wao wapo tu, hawana uhusiano na yoyote hapa duniani. Mambo yao wanayafanya kwa mujibu wa akili zao na elimu zao, kwamba wao wanajisikia wako huru kufanya kila wanachotamani. Dhalika dhannu alladhina kafaru, hii inakuwa ni dhana ya watu waliokufuru, wanaojisikia hawana Mungu wala hawajaamrishwa kitu. Wawailu lilladhina kafaru minan nar, na ole wao, adhabu kali ipo kwa makafiri kwamba wao wataingia motoni. Am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihat kalmufsidina fil ardi am naj'alu almuttaqina kalfujjar, au mnafikiria nyinyi kwa akili zenu kama binadamu, sisi tulioumba tutajalia walioamini na wakajituma kufanya mema tuliyoyataka sisi, basi tutawatreat sawa sawa na wale waliokataa wakafanya walivyotaka wenyewe. Mnafikiri leo mko hapa na mtakaporudi mambo yatakuwa shwari tu hivyo hivyo? Am najalu, au mnadhani sisi tutajalia alladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini tuliyoyateremsha wakayatumia kwa kutenda sawa, kalmufsidina fil ardi, tuwatreat sawa sawa na waliofanya ufisadi katika ardhi kwa kufanya walivyotaka wenyewe. Mnafikiria mambo yatakuwa hivyo? Am najalu almuttaqina, am najalu almuttaqina, au mnafikiri tutawajalia waliomcha Mungu, waliojikinga na maafa ya akhira kwa kufanya walivyotakiwa? Mnafikiri hawa tutawajalia kuwa sawa sawa kalfujari, kama waliofanya maovu walivyopenda wenyewe? Hayawi hivyo mambo. Leo uko duniani, amini utaondoka, na hiyo kuamini kuwa utaondoka, elewa yako mambo yanafuata baadaye. Hapa unatakiwa ujiandae. Ukijisikia kwamba wewe uko huru ufanye upendavyo na haya yote uongo, hili litakuwa ni amuzi lako mwenyewe. Lakini kwenye kitabu hiki cha kusoma mara kwa mara mmeteremshwa instructions za kutosha, zimsaidie mtu aliyeamini afanye sawa. Matatizo haya ya maamuzi mabaya yamuondoke, afanye kama alivyopangiwa. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, anaambiwa Mtume, hichi ni kitabu tumekuteremshia wewe kwa ajili ya watu. Kitabu hichi kina baraka nyingi. Kitu kinachoambiwa kwa Kiarabu kina baraka, yani kina faida nyingi. Kitabu hicho ni kitabu anzalnahu ilaika, tumekuteremshia wewe mtume wetu. Mubarakun, ni kitabu chenye baraka nyingi, ni kitabu ambacho multi-purpose, kina mambo mengi ya faida kwa watu.
Liyadabbaru ayatihi, tumewaletea watu wakisome wakizingatie aya zake, watakapoelewa wayatie maelezo yake kwenye matumizi. Waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kuwaidhika wale wenye akili zilizo salama. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, hichi ni kitabu tulichokuteremshia wewe mtume wetu kwa faida ya watu watakaokufuata. Kitabu kina baraka nyingi. Liyadabbaru ayatihi, ili wasomaji wake watakapokisoma wazizingatie aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na wapate kunufaika wawaidhike wale wenye akili. Kwa hiyo ni kitabu, ndo hichi kitabu. Wanunazilu minal Qur'ani, tunateremsha katika Qur'ani hii yenye kusomwa mara kwa mara, maagizo ambayo huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, maagizo haya ni dawa na ni rehma kwa waumini. Wala yazidu dhalimina illa khasara, lakini Qur'ani hii haiwazidishii chochote madhalim ila inawazidishia hasara. Kadiri wanavyoipuuza zaidi ndivyo wanavyokasirikiwa zaidi, wanajitengenezea nafasi mbaya zaidi. Iqtaraba linnasi hisabuhum, ipo karibu sana na watu hisabu yao. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, lakini wenyewe wako katika mughafala, habari hizi wanazipuuza. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hawajiipo watu ukumbusho wa kusimuliwa kutoka kwa Mola wao, illa stamauhu, ila tabia yao hukaa wakasikiliza, wa hum yalabun, lakini wakishasikiliza wanaendelea kucheza. Vile wanavyosikia hawafuati, wanafuata walivyozoea. Kwa nini wanafanya hivi? Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zimemili zaidi kwenye mambo ya lahu. Lahu ni enjoyment, entertainment. Hivi ndo wanavyopenda. Wanafikiri tumewaweka hapa wacheze tu, waburudike tu, hawawajibike, hawajiandae. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zina tabia ya kupendekeza pumbao, lahu. Yani kwenye kombe la Afrika, kwenye kombe la Challenge, kwenye kombe la Ulaya, watu huko wanajaa sana, lakini kwenda kukaa kusikiliza maneno kama haya, wachache wanaomudu kufanya hivyo. Na katika wachache wanaosikiliza aya ndo zinasema, wanasikiliza halafu wanapuuza kile walichosikia. Ma yatihim, hauwajiipo watu, min dhikrin, ukumbusho wowote, min rabbihim, unaotoka kwa Mola wao mlezi, muhdathin, wa kusimuliwa, wanahadithiwa mambo, illa stamauhu, ila hukaa wakasikiliza, wahum yalabun, wakiwa bado wanaendelea kwenye mchezo. Kile walichosikia kitakuwa out of use, kwao hakina matumizi. Wa asaru najwa alladhina zalamu lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zinamili kwenye mambo ya upuuzi, mambo ya laha. Wa asaru najwa alladhina zalamu, na wale wanaodhulumu nafsi zao wakishatoka hapo waliposikia maneno ya Mola wao, wenyewe wakikutana watu wenye tabia zinazofanana, basi huwa wanaambizana maneno. Asaru najwa, wanaongea maneno watu wanaofanana tabia. Wanasema hal hadha illa basharu mithlukum, huyu aliyekwambieni haya bwana ni mtu kama nyinyi. Yani watu huwa wakati mtume anasoma hizi aya, wengine wanakaa wakamsikiliza kwa umakini kabisa, wakitoka hapo wanafuata sera za nchi za kulinda mila za wazee wao na kuabudu miungu ya baba zao Lata na Uzza. Yale wanayoambiwa na mtume, wakati mtume wao anaambia akiwa yuko serious, wanasema ndiyo, wanasema akiwa makini, lakini hal hadha ila basharu mithlukum, huyu anaposema ni mtu kama nyinyi, lazima mzingatie. Hayo mengine mengi anayosema hayawezekani, yeye mwenyewe hayawezi. Hayo anayohamasisha anajua hayawezekani, na hayo anayokataza anajua hayaachiki, watu wameshazoea mambo ya kawaida. Kwa hiyo nyinyi msikilizeni, msikilizeni, kama Mnamsikiliza, lakini si lazima mtende kama anavyotaka. Hal hadha illa basharun mithlukum, huyu si chochote.